Wacha mimba tu itoke tu. Sasa mimba tu itoke.
Ehe, huenda hii Kenya watu wameamua this year, 2022 bado hawatapangwangwa. Arrow Bwoy amekasirika na huenda amekasirika na Jalango. Ni kwa nini? Sikiza story sasa. Mchekeshaji na radio presenter Jalango Jumanne asubuhi mwaka huu mpya alijitwika jukumu ya kureveal ya kwamba singer Nadia Mukami yuko expectant, na hata baada ya Arrow Bwoy ambaye ni mpenzi wa Nadia kukataa ya kwamba hawa expect mtoto, na hiyo ilikuwa katika moja ya Q&A session kwenye IG story yake Arrow. Now, ni vipi au ni kipi kilipelekea Jalango kumdakua Nadia? Ukiangalia siku za hivi karibuni, Nadia amekuwa akipost picha ambazo amevalia baggy clothes, ma-t-shirt kubwa kubwa hivi, masweta sweta hivi, fashion change ambayo imefanya Jalango aseme anaficha ujauzito. Ehe, na hata ukiangalia poses za Nadia ni kana kwamba hivi ana hide something. Now sikiza kwa mujibu wa Kiss 100 Jalango akimwambia Kamene Goro ya kwamba Nadia anaficha ujauzito.
Wacha mimba tu itoke tu. Sasa mimba tu itoke. Unajua mimba tu pia ikishatoka imetoka bwana.
Ikipop imepop.
Mimba ni kama kohozi.
What?
Hauwezi zuia. Ikibidi tu kohoe utakohoa tu bwana. Nadia and Arrow Bwoy, congratulations.
Ah!
You know they visited me at home, eh?
So it's true.
In the village.
It's there.
I see what I'm telling you.
Wacha!
Eh, bwana. It is true bwana.
Sasa hiyo ni Jumanne asubuhi, na baadaye kidogo siku hiyo hiyo Arrow Bwoy aliandika message kwenye IG story akisema hivi na nanukuu, 2022 wanaume tupunguze moshene bana, biashara haikuhusu, achana nayo kabisa, shughulika na maisha yako.
We want to see the
End of quote. Na akaweka ile background music ya Sipangwingwi ya X-Ray. Na ikaonekana kabisa anamlenga Jalas akimwambia shughulike na mambo yake, mambo yake na Nadia hayamuhusu. Hajamtaja, lakini ukifuatilia events, kama umefuatilia events unaangalia katika mada hii ni kama Jalango ni mlengwa hapa au ni mmoja ya wanaume ambao wanasemekana kwamba washughulike na maisha yao, waachane na huyo. Probably mpaka sisi. Wewe unadhani ni vipi? Achia comment bila kusahau kusubscribe kwa hii channel. Peace.